Basi sasa ilifika 15, basoda gari zikatoka Bwegera, zingine zikatoka Luvungi, zingine zikatoka Kamanyola, zikakuya zikazingira kijiji kizima, hakuna kuingia na hakuna kutoka. Wakati ilifika saa 11 wakaanza kupiga masasi mhewa na kuambia watu mwingie manyumba, hakuna kitu tutafanya, kwa sababu watu walikuwa na confiance na majeshi. Watu wakaingia manyumba, masasi ikakuwa mengi sana, hakuna mtu angekuwa tena njia ya kutoka mnyumba. Sasa ilifika 18 bakaanza operation ya kufungula nyumba moja kwa moja na kuua jamaa yote. Walikuwa na shoka, walikuwa na visu na mipanga na vingine ambavyo walikuwa navyo kwa kuteketeza kijiji. Yule ambaye alikuwa anakimbia kisha kusikia jirani analalamika, ukikimbia unapata risasi. Na ile usiku yote waliua watu wengi, walikimbia jushi katoka tu karibu ya mto Ruzizi, wengi walikimbia na kuvuka Burundi, na mwingine ikabaki wazi bila watu. Asubuhi ya siku ya kwanza ya tarehe 15 ndio watu walirudia wadogo kuangalia nini ilifanyika, tukakutanisha kijiji kizima kiko kinatiririka damu. Tulikuwa na padiri kwa Kire, naye kwa leo ni marehemu, ambaye alikuwa pale parokia ya Jamaa Takatifu ya Luvungi, ndiye alikuya na appareil na alijua ni hesabu ya watu wangapi walikufa ile siku. Na ile siku waliua zaidi ya watu 375, na miili ya watu yote walitia ndani ya mto Ruzizi na ikashuka na maji, na wachache ambao walikuwa wanabakia wakawatia ndani ya vyoo au ndani ya shimo na kuwafunika. Wakati padiri alipana ripoti Vatican ke watu wanakufa Katogota, na Radio Vatican ikaanza kutangaza zile habari, wakasema kama hapana, kumbe tutafanya nini? Wale wangi ile mili kidogo ambayo ilibakia tulitia mcho, inaomba kuitoa. Siku watafanya enquête, wakutanishe hakuna watu walikufa. Après siku 6 baleta ba prisonnier kutoka Rwanda, ile mili wakaiondoa ndani ya vyo na kuitia ndani ya mahema, na vile vile tena kwenda kuitupa ndani ya mto Ruzizi. Alors pale kwenye wenzetu walikuwa wanazikiwa, ndio tulishakamata ni makaburi, ndio fasi tunafanyaka na shie mémoire. Alors événement ilifanyika tangu 2000, 2001, 2002, 2003, ilikuwa ni RCD ilikuwa huku na hakuna kitu tulifanya ukumbusho wa mauaji. Alors à partir ya 2015 kila le 14 mai, mimi nashangaa hapa MAKOBOLA, shie Katogota hakuna kazi, hakuna masomo, hakuna mtu kwenda kubiashara, hakuna mtu kwenda kushamba. Sisi wote tunasimama kama mtu mmoja, tunafanya manifestation kwa kukumbuka na kuheshimu wale wenzetu ambao wameuawa ile siku. Mpaka leo hii mwaka tu ndio hatukufanya, me tulifanya sisi wenyewe tuko Uvira, kwa sababu mnajua hali ya nchi. Katogota ni waasi ndio wako pale tangu mwezi wa pili. Tulikimbia tulienda Burundi. Burundi wakatuambia twende makambi de réfugiés, pamoja tukakatala, tukarudia Uvira. Na ile 14 Mei tukuta tuko Uvira, jamaa za Katogota zenye ziko Uvira tulifanya, tuliomba ruhusa kwa wakuu serikali na walitupatia ruhusa na tukakutanana na tukaazimisha sikukuu ya ukumbusho wa massacre pale Uvira. Alors ndio maana tulikuwa na shia hapa, tuangalie mnafanya nini kwa pamoja, tuungane mkono mkononi, kwa sababu hii sheria ambayo mzee ametuambia hapa, tuangalie kwa pamoja kama ile siku moja ile sheria itashimama katika nchi yetu.
Na ile ambayo tunaomba kama vile wahanga ifanyike, na wale watu ambao wamefanya yale mabaya waangalie kama sheria inaweza kutendeka. Kwa hiyo tunasema aksanti, na Mungu akipenda na sisi mwaka kesho tutawaita kwa pamoja muone Katogota tunafanyaka namna gani. Kwa mwisho ninasema aksanti na tunashukuru kwa mapokezi, kwa sababu tulifanya lutte ni ya pamoja, na ile umoja tuiendeleshe, tusipoteze. Katogota ni kijiji ambacho kinapatikana mteritwari ya Uvira, msheferi ya Bafuliru, mgroupement ya Itara Luvungi, iko kubarabara kwenda Bukavu pale Kupon. Ilikuwa siku ya Mungu ya tarehe 14 ya mwezi wa 5 ya mwaka wa 2000. Ni wakati RCD Goma ilikuwa na pouvoir huku kwetu Kueste, ingepaswa kufanya kila kitu inapenda. Ile siku ya Mungu kulikuwa releve ya komanda mwenye alikuwa Lubarika atoke aende Bwegera, na mwenye alikuwa Bwegera aende Lubarika, na njia ya kupitia ilikuwa ni kupitia Katogota. Komanda mwenye alikuwa Lubarika, kwa sababu Lubarika mwezi wa 5 ni wakati ya kuvuna kahawa, hakupenda atoke kwa sababu aliona atafaidika pale mbele. Na Lubarika tunajua kama ni fasi kwenye wanalima ngazi sana, wakikutia pale unapata faida ya mavuno. Basi wakati mwenzangu mwenye alitoka Bwegera alifika Lubarika na barua ya kumremplacer.
Kwanza nashukuru Mheshimiwa Procureur kwa kutufikia hapa kwetu leo. Nashukuru vile vile kikundi kinachojitoa kwa kutetea haki za wanadamu, kwa kutetea vile vile tupate chumba cha sheria hapa kwetu Fizi. Napenda kusema neno moja tu la kuagiza. Napenda agiza wa ndugu zangu wote wenye kutoka mbali tubebe habari, kwa sababu nimejisikia haya sana wakati wamehesabia waliochangia kwa kufanya hii kazi leo, hakuna jina hata la sultani mmoja. Kumbusha ikanikumbusha sehemu ninayevaa leo alikuwa akichangia sana, lakini isituzuie kufanya. Naomba sisi wote tulikuwa hapa tupeleke habari ku groupement zetu na sekteri zetu za teritwari ya Fizi. Mwaka kesho tusikie kama tumechangia ya ajabu kushindia hata wenye kuwa Bulaya. Nadhani haya ni mafupi, nawatakia usikilivu mwema na safari njema mtakaporudia nyumbani.